Holiness TV, Injili popote.
Ni haja ya moyo wangu.
Mungu wetu, ni haja yetu kukaa nawe, ni haja yetu kukaa nawe na kukusikiliza. Asante kwa sababu umetupa nafasi ya kukusikiliza. Asante kwa sababu umetupa nafasi ya kukusikiliza. Nasi tuko tayari, e Bwana, kusikia kwa namna ambayo unakusudia kusema nasi asubuhi hii ya leo. Mioyo yetu iko tayari kupokea, fahamu zetu ziko tayari kusikia kabisa. E Bwana, sema nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kanisa tuseme amen. Sema amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Fungua Biblia yako kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa 17, nitasoma mstari wa 39 na mstari wa 45. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 39 na ule wa 45. Maneno ya Mungu yanasema, Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 39 na ule wa 45. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Tuombe. Mungu, asante kwa neno lako hili ambalo unaenda kusema nasi asubuhi ya leo. Sema e Bwana, fungua akili zetu tukaelewe na maandiko yako, ili neno lako ambalo unalituma liweze kutuponya na kututoa katika maangamizi yote. Nijalie na mtumwa wako kunena inipasavyo kunena, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mch. Mwollel, ni katibu wa ushirika Imani Kanisa Kuu. Imempendeza Mungu kunipa kibali leo kusema nawe. Bwana asifiwe. Ujumbe nitakaosema nawe asubuhi ya leo na kichwa kinachosema hivyo ulivyo. Hivyo ulivyo unaweza kufanya mambo yatakayowashangaza watu. Hivyo ulivyo unaweza kufanya mambo yatakayowashangaza watu.
Bwana asifiwe. Hivyo ulivyo unaweza kufanya mambo yatakayowashangaza watu. Sema, hivi nilivyo, hivi nilivyo, ninaweza kufanya mambo yatakayowashangaza watu. Kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5. Kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5. Yeremia 1 mstari wa 5. Maneno ya Mungu yanasema, Yeremia 1 mstari wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana asifiwe. Mungu anazungumza na Yeremia wakati akimweleza Yeremia wito wake na wakati akimwambia kazi ambayo Mungu amekusudia yeye Yeremia kuifanya, akajaribu kumweleza ili kutengeneza ufahamu wake, kutengeneza utayari ndani yake katika kuifanya ile kazi ambayo amekusudia, Mungu amekusudia na ameiweka ndani ya Yeremia. Akamwambia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake kabla Yeremia hajaumbwa tayari Mungu alishamjua na alishamjua ya kwamba yeye ni nabii. Maana yake wakati Yeremia anaumbwa tayari ni nabii. Wakati anawekwa kwenye tumbo la mama yake tayari ni nabii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati anatengenezwa kwenye tumbo la mama yake tayari yeye ni nabii. Kwa hiyo Yeremia anazaliwa akiwa tayari ni nabii. Na zaidi ya yote Mungu akafanya kazi nyingine ya ziada ya kumtakasa, maana yake ya kumtenga. Maana yake kule tumboni angeweza kubeba vitu ambavyo vingemuondoa katika lile kusudi ambalo Mungu amemuumbia, lingeweza kubadilisha lile kusudi la Mungu juu yake. Ndio maana Mungu akamtakasa, akamtenga. Maana yake anapozaliwa asizaliwe na kitu chochote ambacho kitabadilisha ile originality ya kwake. Asizaliwe na kitu ambacho kitambadilisha yeye au kitamfanya asiwe nabii, kwa sababu tayari alishaumbwa kuwa nabii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, kila mtu ameumbwa akiwa ni mtu fulani. Bwana asifiwe. Sema, nimeumbwa nikiwa mtu fulani. Nimeumbwa nikiwa mtu fulani. Umeumbwa ukiwa tayari ni mtu fulani, na vile ulivyoumbwa hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kubadilisha vile ulivyoumbwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna anayeweza kubadilisha vile ambavyo umeumbwa. Kitakachotokea ni kufunika tu. Bwana asifiwe. Ni kufunika na kuzuia usionekane vile ulivyoumbwa, lakini hakuna anayeweza kufuta vile ulivyoumbwa. Hakuna ambaye angeweza kufuta kwamba au kusema kwamba Yeremia sio nabii, bali mazingira yangeweza kufunika. Au Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mhubiri, anasema majina yao yamefunikwa giza. Maana yake kitakachoweza kutokea, hakuna anayeweza kubadilisha vile ulivyoumbwa, bali utafunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Utafunikwa. Lakini pamoja na kufunikwa, wakati wa Bwana ukifika, ni lazima utaonekana vile ambavyo Bwana amekuumba. Haijalishi nani atasimama, haijalishi nani atapinga, lakini saa ya Bwana ikifika, lazima utaonekana kama vile ambavyo umeumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Inawezekana usinielewe. Hebu nenda kitabu cha Galatia. Kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia. Galatia 1 ule mstari wa 15. Kitabu cha Wagalatia 1 ule mstari wa 15.
Galatia 1 mstari wa 15 anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni kwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Hapa Paulo anaeleza, anajaribu kutoa ushuhuda wake. Anasema aliyenitenga tangu tumboni kwa mama yangu. Huyu Paulo ndiye aliyekuwa anajulikana kwa jina la Sauli. Kazi yake ilikuwa ni kuwaua na kuwapiga wale ambao walikuwa wakitangaza habari njema, wakihubiri Injili. Na unafahamu kabisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati Paulo akiwa njiani akielekea Dameski kufanya kazi ile ile ya kuwakamata na kuwapiga wale wanaohubiri Injili, ndipo Mungu alipomtokea akamwambia Sauli, kwa nini waniuzi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anaeleza, anasema aliyenitenga tangu tumboni. Sasa kama Paulo alitengwa tangu tumboni na Mungu akamuita kwa neema yake, kitu gani kilitokea? Huyu huyu Paulo ndiye akawa mpinzani wa yule ambaye alimtenga tangu tumboni na akamuita kwa neema yake. Kitu gani kimetokea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, nirudie tena. Kama Paulo anaeleza kabisa hapa, anasema lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mama yangu akaniita kwa neema yake. Neema yake. Kama Paulo alitengwa baada ya kuzaliwa au baada ya Paulo kuingia tumboni na baada ya kuzaliwa, mazingira yalimfanya aishi tofauti na vile alivyotengwa, tofauti na vile alivyoumbwa, tofauti na vile ambavyo Mungu amemkusudia. Maana yake mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hata katika maisha ya kawaida ya leo, mazingira wanayoishi watu yamewafanya waishi tofauti na vile Mungu alivyoumba, tofauti na vile ambavyo wamekusudiwa na Mungu hapa duniani. Mazingira ama ya kuzaliwa ama ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hujanielewa? Tusogee tena kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 14. Waamuzi 6 ule mstari wa 11 mpaka ule wa 14, anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi naye kutuma? Mstari wa 15. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Sasa angalia, malaika anaenda anakutana na Gideon, anamwambia Gideon, Bwana yu nawe e shujaa. Bwana yu nawe e shujaa. Na ukiangalia mazingira ambayo alikuwa nayo Gideon, alikuwa ni mtu ambaye ni mwoga, ana hofu, na pale alipokuwa walikuwa wamejificha, anapepeta ngano akiificha ili Wamidiani wasiweze kuiona.
Lakini malaika anamwambia Bwana yu nawe, e shujaa. Maana yake ni hii, vile ambavyo Gideon ameumbwa, maana yake Gideon ameumbwa kama shujaa, lakini duniani huku anaishi maisha ambayo sio halisia, yani sio yeye, ni photocopy ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zinaona ya kwamba Gideon ni shujaa, lakini huku ni mwoga. Tangu lini shujaa akawa mwoga? Haiwezekani. Lakini ni kwa sababu ya mazingira. Na Mungu anapomweleza ule wito, ile kazi ambayo amemuumbia, ile kazi ambayo anatakiwa kufanya, Gideon alichofanya akaeleza mazingira walionayo ya kwamba jamaa yangu ndiyo jamaa ambayo ni maskini kuliko jamaa zote, ni maskini kuliko. Sasa Mungu anamwona Gideon ni shujaa, na yeye Gideon yeye anajiona ni mwoga, anajiona ni maskini, anajiona hawezi. Ndio maana hata Mungu anapomwambia enenda kwa uwezo wako huu, anamwambia nitaenenda. Maana yake Gideon alikuwa haoni uwezo, haoni uwezo alio nao. Ndio maana akaanza kumwambia Mungu, nitaenenda vipi? Maana jamii yenyewe hii ni maskini kweli. Na Mungu unajua ya kwamba Yoashi ndiye baba yangu na huyu Yoashi ndiye kuhani wa hii madhabahu ya Wamidiani. Sasa nitawezaje kwenda kinyume na baba yangu? Nitawezaje kwenda kinyume na jamii yangu? Kumbuka baba ndiyo kuhani, baba ndiyo kuhani wa hapa, nitawezaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ulivyo unaweza kufanya mambo ya kuwashangaza watu. Mungu alichofanya, unajua Mungu anapokueleza habari ya wito, anapokueleza habari ya kazi, ataanza kwanza kukufanya ujifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ataanza kukueleza vile anavyokuona. Maana yake ndani yake anajaribu kufufua kitu au kutaka kukufanya uone kitu ambacho haujakiona bado. Hutambue ya kwamba wewe ni nani. Akisha kufanya ujue, anakwambia nenda kafanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hata Yeremia alijiona ya kwamba yeye ni mdogo, alijiona ya kwamba hana uwezo wa kwenda kufanya kile ambacho Mungu anamwambia. Ndio maana Mungu akaanza kumweleza, akamwambia, kabla haujaingia kwenye tumbo la mama yako nalikujua, na hata kabla hujatoka tumboni na nimekutakasa, nimekuweka kuwa nabii. Kwa hiyo ninapozungumza na wewe, maana yake ndani yako kuna uwezo wa kufanya kitu ambacho hakuna mwingine anayeweza kufanya, na ukifanya hicho kitu, hakika wale waliokuwa wanakutazama tofauti wataanza kushangaa, watasema kitu gani kimetokea? Maana yake kuna kitu Mungu ameweka ambacho kiko ndani yako. Popote pale uliko, unaweza ukafanya kitu kitakachowashangaza watu. Iwe hapo shuleni uliko, unaweza kufanya kitu kitakachowashangaza watu. Vile ulivyo, haijalishi ni mdogo, haijalishi ni mwembamba, haijalishi unajiona ni mdogo sana, lakini hivyo ulivyo unaweza ukafanya mambo yatakayowashangaza watu, na jamii itashangaa ya kwamba ni kitu gani kimetokea. Oh, Mungu ameweka kitu ndani yako ambacho hakuna alicho nacho, hapana, hakuna aliye na kitu ambacho unacho ndani, hakuna kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nisogee kidogo. Zaburi ya 58 mstari wa 3. Zaburi ya 58 mstari wa 3. Zaburi ya 58 mstari wa 3. Zaburi ya 58 mstari wa 3 anasema, Zaburi ya 58 mstari wa 3, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Tangu Wakiwa kwenye matumbo ya mama zao tayari wamepotea, tayari walikuwa wakisema uongo tangu tumboni. Kwa hiyo hivi alivyo, maana yake yawezekana tangu tumboni alikuwa hivyo alivyo. Bwana asifiwe. Kumbe basi tangu tumboni unaweza ukawa mtu fulani ukiwa tangu tumboni. Unaweza ukawa mwongo ukiwa tangu tumboni. Unaweza ukawa mnafiki tangu tumboni. Unaweza ukawa mchongezi tangu tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mara nyingi sana ninapoangalia tabia za watu na hata ninapoomba ninaanza tangu tumboni. Maana yawezekana tangu tumboni yuko hivyo. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, nalikutenga tangu tumboni. Maana yake tangu tumboni unaweza ukawa mtu fulani ukatengenezwa. Bwana asifiwe. Maana yake hawa wamejifunza kusema uongo tangu tumboni. Maana yake tangu tumboni ni waongo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakumbuka kuombea matumbo ya mama zao au matumbo ya wake zao? Wangapi wanakumbuka hichi kitu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana inawezekana mtoto wako hivyo alivyo sasa hivi alikuwa hivyo hivyo tangu tumboni. Kwa maana wakati mwingine unauliza, huyu mtoto hii tabia amejifunza wapi? Inawezekana amejifunza kwako akiwa tumboni. Amejifunza kwako akiwa tangu akiwa tumboni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Inawezekana yuko ni mwizi tangu tumboni. Sijui mwanangu amejifunza wapi tabia. Sasa hivi ulivyoiona imechipuka tu, ilikuwepo tangu tumboni. Anasema wamejifunza. Yawezekana unashindwa kufanya ambayo unatakiwa uyafanye kwa sababu ya asili yako uliyotoka nayo tumboni. Yawezekana huo uoga unao tangu tumboni. Yawezekana uko kutokujiamini unao tangu tumboni. Okay. Samueli wa kwanza ule mlango wa 17, ule mstari tuliosoma, ule mstari wa 14. Samueli wa kwanza ule mstari wa 14 anasema, Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 14 anasema, naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hao watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Hapa habari ya Daudi na Goliath ni wakati Daudi akiwa na miaka 17. Akiwa na miaka 17, mdogo kabisa. Lakini ndani yake tayari kulikuwa kuna ujasiri. Ndani yake tayari kulikuwa kuna kujiamini. Alipokuwa akitembea katika yale mazingira, aliposikia ule Goliath akiwa anayatukana majeshi ya Bwana, kwa sababu tayari Daudi ndani yake kuna ujasiri, tayari ndani yake kuna kujiamini. Akasema no, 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 haiwezekani. Kwa nini huyu mtu atukane hao watu? Kwa nini atukane majeshi ya Bwana? Huyu mtu ni wa aina gani haswa? Kitu gani kinamfanya apate ujasiri wa kuyatukana majeshi ya Bwana? Kumbuka hapa Biblia ikataja kaka zake Eliab, Abinadabu na Shama. Hawa ni kaka zake, ni wakubwa zake, na hawa kaka zake walikuwa wakifuatana na Sauli, na hawa kaka zake walikuwa wakisikia ambavyo Goliath anayatukana majeshi ya Bwana, walikuwa wanasikia. Bwana asifiwe. Okay, ule mstari wa 4 nikusemeshe jambo pale. Ule mstari wa 4, Samueli wa kwanza 17. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shabiri moja. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa dirii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumbo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia, naye akasimama Akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami mkimshinda yeye na kumuua, nanyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Adui siku zote anamuonekano. Geukia mwenzio mwambie, adui siku zote anamuonekano. Mwambie tena, adui siku zote anamuonekano. Au jaribu siku zote lina muonekano. Bwana asifiwe. Hakuna jaribu lisilokuwa na muonekano, wala hakuna adui asiyekuwa na muonekano. Biblia inaanza kueleza muonekano wa Goliath. Inawezekana vile alivyokuwa anaonekana, ule muonekano wake ulikuwa tishio kwa wana wa Israeli. Vile tu alivyoonekana akawa tishio kwa wana wa Israeli. Ndio maana ukiendelea kusoma hii habari, watu waliogopa, pamoja na kwamba alikuwa anatukana lile jeshi, anayatukana majeshi ya Bwana, na zaidi ya yote ule muonekano wake lazima ulikuwa tishio kwa wana wa Israeli. Ndio maana waliogopa. Yawezekana muonekano wa adui yako unakutiana ndani yako tayari una uwezo wa kupambana, tayari una uwezo wa kupambana, lakini muonekano wa adui ni tatizo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wewe tayari ni shujaa, lakini tatizo muonekano wa adui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kabisa wewe ni shujaa na ndani yako una ujasiri, lakini tatizo muonekano wa adui. Yawezekana muonekano wa adui unakutisha. Yawezekana tu ndani yake hana kitu chochote. Yawezekana hajui kupigana, yawezekana hajui hata kurusha ngumi, lakini tatizo muonekano. Yawezekana unaogopa muonekano. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana unaonekana unaogopa muonekano. Yawezekana uogope mtu, lakini unaogopa muonekano, vile anavyoonekana, ili jitu hili. Yawezekana Waisraeli walimwangalia ule Goliath jinsi Biblia imeeleza kabisa pale jinsi alivyo. Anasema akatoka shujaa katika kambi ya Goliath ambaye urefu wake, inawezekana urefu tu uliwatishia. Sasa fikiri anakuja mtu mrefu kama mimi afu pande la mtu. Unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muonekano. Yawezekana muonekano wa hilo jaribu tayari unakufanya kushindwa. Yawezekana muonekano wa hiyo vita ulionao unakufanya uogope, ujione kwamba hauwezi chochote. Lakini nikwambie tu ya kwamba wewe una ujasiri ambao Mungu ameuweka ndani yako, ambao haijalishi adui anaonekanaje, haijalishi ni mrefu ni mnene, lakini tayari ndani yako kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ambacho ukikitambua na kukifufua ndani yako unaweza ukafanya vitu vitakavyowashangaza na wengine. Sikiliza, Daudi alifanya kitu ambacho kiliwashangaza wengine. Alikuwa na kaka zake sana. Yawezekana Sauli aliwafundisha mbinu za kupambana, lakini muonekano wa adui uliwafanya wanyong'onyee. Lakini Daudi alikuwa na miaka 17 akasema, no, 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 ndani yangu nina ujasiri ambao Mungu ameuweka ndani. Kama nyie mnaogopa, kaeni pembeni. Hivi nilivyo nitaenda na nitafanya vitu ambavyo vitawashangaza wengi. Na kweli Daudi akafanya vitu ambavyo viliwashangaza hata ndugu zake, viliwashangaza hata wazazi wake, na vilimshangaza hata na Sauli mwenyewe, ambao mwanzoni alimwendea akamwambia, wewe huwezi, kaka zako wameshindwa, jeshi limeshindwa, wewe ni nani hata huwezi? Sikiliza, Sauli wala kaka zake hawakujua kitu kilichoko ndani ya Daudi, lakini ndani yake alijivika ujasiri, akasema, mimi ni mtu fulani ambaye Mungu ameweka ujasiri ndani yangu, siwezi kushuhudia hichi ninachokiona, nitaenda nitapigana.
Na miaka 17, haijalishi ni mfupi sana, haijalishi hata nilidharauliwa wakati Samueli anakuja kufanya ibada kwa baba yangu, sikuitwa kwenye ibada, lakini haijalishi, ili mradi kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, ninaweza kufanya kitu ambacho kila mtu anayenitazama atashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, angalia ule mstari wa 10, wa 28. Wa 28. Ule mstari wa 28. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Mstari wa 30. Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya mwanzo. Daudi alipita pita akatafuta kujua, je, ikitokea mtu anaweza atakayemuua Mfilisti huyu Goliath, kitu gani kitatokea? Wakamweleza pale, na kaka yake akasikia akati Daudi anadadisi dadisi kwamba atapewa kitu gani. Akamfuata kaka yake, akamfuata Daudi, akamwambia, mimi nakujua wewe ni mbishi, una kielele kila mahali, kila mahali unapenda kutokea. Wewe ni mchungaji, unaachaje kuchunga kondoo unakuja huku? Huwezi. Kwa hiyo Daudi alipoona kaka yake hamtii moyo, anamwambia maneno ya kumkatisha tamaa, akageuka kwa mtu mwingine kutafuta kama hata kuna mtu atakayempa moyo, lakini akakutana na mtu aliyemwambia maneno yale yale kama alivyoambiwa na kaka yake. Sikiliza, katika mapambano yako usitafute kukubalika na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mapambano yako usitafute kukubalika na kila mtu. Tatizo tunataka kukubalika na kila mtu. Ndio maana leo utaenda kwa mtu hivi, nikifanya hivi itakuwaje? Mwingine nikifanya hivi itakuwaje? Mwingine nikifanya. Usidhani kwamba yule anayesikia hicho unachomweleza anakipenda. Hawezi kukutia moyo. Zaidi ya yote atakukatisha tamaa. Kama Mungu amekukubali, enenda kwa uwezo wako huo huo, fanya, kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Usitafute kukubalika na kila mtu, maana si kila mtu anayependa vile ulivyo, si kila mtu anapenda kuona kile kilichoko ndani yako. Ni wachache sana watakao kutia moyo, lakini wengi watakuvunja moyo. Sikiliza, Yesu alipowachukua kina Petro akapanda nao mlimani, akawaambia, kaeni hapa muombe pamoja nami, muombe pamoja nami. Lakini Yesu tu alipojitenga nao kidogo, majamaa yakachapa usingizi. Wakati anawachukua alijua kabisa hawa jamaa wataenda kunitia moyo, wataenda kunipa walao company, japo hawajui kilichoko na maumivu ni kiasi gani yako moyo, lakini basi ngoja walao niwachukue hata wakanitie moyo. Nikisikia tu sauti zao nitasema wako. Lakini majamaa yalipiga usingizi. Kwa nini? Hawakujua mzigo uliokuwa ndani ya Yesu, hawakujua Yesu amebeba kitu gani, hawakujua thamani ya maumivu Yesu alionayo. Ndio maana haikuwasumbua kulala. Sasa jamaa, mbona nafanya hivi hata uniungi? Mbona hata unisaidii? Mbona hata uniungi moyo? Hata unitii moyo? Usitafute, tafuta Mungu peke yake akikutia moyo. Mungu akisha kuinua, achana na watu wengine. Wewe songa mbele, fanya kile ambacho Mungu amekukusudia. Pambana pale uliko, Roho wa Bwana yuko pamoja nao kwa ajili ya kukusaidia. Wala usitafute watu wengine waweze kukupa moyo, usitafute. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata mume uliye naye au mke uliye naye, ikifikia mahali hata msaada wake usiutafute. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kuna wakati unaweza kufika, yaani ukamwambia hata wewe. Kwani hujawahi kukutana na situation? Yaani hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usisubiri kusema hata wewe. Wewe pambana na Mungu yuko pamoja nao. Songa mbele. Akikuunga mkono sawa, asipokuunga Kuunga mkono sawa, sogea mbele. Kwani ilitokea nini Ayubu? Yaani kuonyesha Ayubu. Ayubu 1, Ayubu 2, ule mstari wa 8. Ayubu 2 mstari wa 8. Anasema naye akashika kigae cha kujikunia. Ayubu 1 mstari wa 8. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe, sema mkewe, sema mkewe, akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Inawezekana Daudi angetegemea kwa sababu ameshika kigae anajikunia, alitegemea naye mke wake ashike naye kigae amsaidie kukunia, lakini no, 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 wewe pambana na hali yako. Bwana asifiwe. Pambana na hali yako. Inawezekana alisema kwa sababu huyu ni baby, kila siku ananiambia nakupenda, nakupenda usiku, nakupenda mchana, nakupenda alfajiri, nakupenda saa zote. Lakini wewe jamaa, no, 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 no. Mkufuru Mungu ukafe. Mke huyo ni mke aliye naye ndani, ni mke ambaye analala naye kitanda kimoja. Yawezekana madhabahuni aliapa, nitakuwa nawe katika hali zote. Bwana asifiwe. Nitakuwa nawe katika hali zote. Kaapa madhabahuni kabisa. Na watu wengi walikuwa mashahidi, na mkanda wa video wanao nyumbani. Mkufuru Mungu ukafe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanafanana na mke wa Ayubu? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, inawezekana Ayubu alitegemea kwamba huyu mke wangu ndiye angekuwa msaada, ndiye angekuwa mfariji katika huu wakati unaopitia, lakini naye akageuka akawa mwiba, akamwambia mkufuru Mungu ukafanyaje? Ukafe. Hakuelewa maumivu ambayo Ayubu anayo. Sikiliza, utafika wakati hata mke wako au mume wako hataelewa maumivu ambayo unayo. Ni Mungu pekee anayejua maumivu ulio nayo. Enenda kwa uwezo wako huo, simama peke yako. Wakikutia moyo sawa, wakiungana na wewe sawa, wasipoungana na wewe achana nao. Usiumie kwa nini hawajakutia moyo, usiumie kwa nini hawajakupa mkono wa shirika. Wewe pambana na hali yako, tembea mbele, kwa sababu unaye Bwana anayekushindia katika kila jambo. Asifiwe. Bwana asifiwe. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza ule mstari wa 12 mpaka wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka wa 17 anasema, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimzania kuwa amelewa. Eli alimzania kuwa amefanyaje? Amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimzanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Wakati Hana yuko kwenye maumivu makali ya kudharauliwa, kwenye maumivu makali wakati mwingine ya kutukanwa. Inawezekana kila asubuhi, kila ikifika asubuhi, mama mkwe anagonga mlango.
Mjukuu. Ila ikifika asubuhi mawifi wanakuja mlangoni, tunataka mtoto. Mashemeji nao wanakuja, hey, shemeji vipi vipi, bado? Kila siku asubuhi wanakuja, shemeji bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Inawezekana wakati mwingine pia alikuwa akipokea maneno ya kejeli, mwanao ajabu. Wanajua kabisa hauna mtoto, mwanao ajabu. Si ndivyo tunavyopokea maneno ya kejeli? Sasa angalia, katikati ya maumivu Ana anaeleza uchungu alionao moyoni kwa Mungu wake, lakini mume wake Eli anaona, anajua ni mlevi, kalewa. Bwana asifiwe. Anaona amefanyaje? Amelewa. Huyu mtu kwa nini anaongea peke yake? Yawezekana amekunywa, lakini alikuwa hajui maumivu alionayo. Si kila mtu ataelewa maumivu ulionayo. Maumivu ulionayo, thamani ya maumivu ulionayo unayajua mwenyewe. Sisi tutakuangalia tu, tunaweza tukakutafsiri kwa namna nyingi, kumbe sivyo ulivyo. Okay, inawezekana umechelewa kuolewa au umechelewa kupata mtoto. Hey, tunajua huyu katika kipindi cha ujana wake alikuwa kweli anarukaruka sana, ndio iliyosababisha. Hawaelewi. Hey, huyu alikataa watu wengi sana, ndio maana haolewi, hawajui. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui maumivu ulionayo, hawajui. Tunaweza tukakuthamini, tukakutafsiri kwa namna nyingi, lakini hatujui maumivu ulionayo. Bwana asifiwe. Zaburi ya 6. Zaburi ya 6. Zaburi ya 6 mstari wa 6 na wa 7. Zaburi ya 6 mstari wa 6 na wa 7. Zaburi ya 6 mstari wa 6 na wa 7. Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniuzi. Haya ni maneno ya Daudi, anasema nimechoka kwa kuugua kwangu. Maana yake maumivu niliyo nayo yananifanya nimechoka kabisa. Kila siku nakieleza kitanda changu, sina mtu ambaye nitamweleza, maana hakuna atakayenielewa. Ameamua kukieleza kitanda, maana akiangalia alio nao hawaeleweki. Akiangalia alio nao hawawezi kubeba maumivu alionayo. Ndio maana anasema nakieleza kitanda changu, maana hata nikisema kwa watu hawatanielewa, nikisema nao mwisho wataishia kunisema kwa wengine. Sasa sina haja ya kueleza, acha nikieleze kitanda changu. Kwa hiyo maumivu, wewe kitanda pokea, sikia ya maumivu nilionayo. Hujawahi kutana na mtu amekorofishwa huko kazi, anakuja spidi spidi, mmekaa sebuleni, anapita kama umeme chumbani, anajifungia. Ghafla unasikia mtu anaanza kulia, anakieleza kitanda chake. Ndipo Daudi anasema jicho langu limeharibika. Maana yake kulia kwake kumepelekea hata macho yake yafanyaje? Yaharibike kabisa. Sio kila mtu ataelewa maumivu ulio nayo. Acha kuwaeleza watu maumivu ulio nayo, mweleze Mungu peke yake. Ndiye msaada wa kweli, ndiye anayejua njia ambayo hilo lililoko ndani yako litatokea wapi. Mollel hawezi kujua. Zaidi ya yote, Mollel atakutia moyo, atakwambia ng'ang'ana, endelea kuvumilia, endelea kuvumilia. Acha sijui maumivu ulio nayo. Kabla hujaja kwa Mollel, nenda kwanza kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nenda kwanza, na usituamini sana sisi watumishi, usituamini sana. Wakati mwingine unayotueleza tunaweza tukafanya ndio shuhuda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwanza kwa Mungu. Mungu akikuruhusu uende kwa Mollel njoo, lakini kama Ya kulipokea na namna ya kulitunza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu unamweleza mambo yako. Bwana asifiwe. Sio kila mtu unamweleza. Utamweleza Mollel, kesho utasikia kwa fulani. Hivi kweli? Kumbe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mweleze kwanza Mungu. Daudi anasema nimechoka kwa kuugua kwa. Maana yake ukiangalia wanaomzunguka hakuna mtu anayeweza kubeba. Hakuna mtu anayeweza kuelewa maumivu aliyonayo. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia hii kama sio 15 na 25, Daudi anasema aliyenitukana si mtu mwingine. Sio mtu, ni nani? Ni wewe. Wewe ndugu yangu, jirani yangu, ambao kila siku tuko wote kwenye praise, tuko wote, tunaimba wote, kwenye maombi tuko wote, kwenye ibada tuko wote, lakini wewe fellowship tuko pamoja, lakini wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda tunapanda wote mlimani na tunafunga wote, lakini wewe ni wewe ambaye tunaenda wote kuomba, ni wewe ambaye tunaenda wote mkesha, tunaenda wote kwaya, tunaimba wote solo. Kila wimbo ukija ni sisi tu tunaimba, kwa hiyo tumepata, lakini ni wewe. Ndipo Daudi alisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye Samueli tukamalizie mahali pale. Samueli wa kwanza mstari wa mlango wa 17 mstari wa 39. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Watu wengi sana tunashindwa kufanya mambo yatakayowashangaza watu vile tulivyo, kwa sababu tunatembea au tumevaa viatu vya watu wengine, tumevaa mavazi ya watu wengine, tumebeba silaha za watu wengine. Ndio maana tunashindwa kufanya mambo ya ajabu, mambo ya kushangaza. Kwa nini? Tumevaa, tumebeba silaha za watu wengine, tunapambana na mbinu za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, jaribu linafanana, lakini mbinu za kushinda hazifanani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu linafanyaje? Linafanana. Hiyo vita inayofanana, lakini mbinu za kivita haziwezi kufanana. Sauli alijua kwamba Daudi anaweza kutumia hizi silaha zangu, ndio maana akamvalisha yale mavazi. Lakini Daudi alipovaa, alipoja akaona, no, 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 no. Siwezi kwenda vitani na silaha za watu wengine. Akavivua, akasema nitaenda vile ambavyo Bwana atanisaidia, kwa sababu sio mimi naenda kupambana, ni Mungu mwenyewe anaenda kupambana, kwa kuwa hii vita sio ya kwangu, ni ya Bwana mwenyewe. Ndio maana alimwambia Goliati, wewe unanijia kwa mkuki na fumo, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu wa majeshi uliyeyatukana. Hilo hilo jina ndio lilimsaidia Daudi. Kitu gani unacho leo? Unalo jina lipitalo majina yote, ambalo ukilitumainia hilo jina litakusaidia katika vita yako. Ukilitumainia hilo jina litakusaidia katika jaribu lako. Ukilitumainia hilo jina litafungua mlango wa hilo jaribu kutoka. Ukitumaini hilo jina, hilo jina litakupa mbinu za kupambana kibiashara. Hilo hilo jina litakupa mbinu za kiuchumi. Hilo hilo jina litakupa mbinu za kwenye ndoa. Hilo hilo jina litakupa mbinu za kielimu. Mwishowe utafanya mambo ambayo kila mtu atashangaa. Kwa nini? Unalo jina lipitalo majina yote. Unalo jina la Yesu. Hilo jina ni jina linaloweza, linaweza kukutoa mahali ulipo sasa na kukupeleka hatua nyingine. Hilo jina linaweza kushinda vita yako, maana hiyo vita sio ya kwako, ni ya mwenye jina. Oh, acha kupambana kwa akili zako, acha kwenda kwa akili zako, acha kupambana na hilo jaribu kwa akili zako, acha kupigana hiyo vita kwa akili zako, maana yawezekana Hiyo vita sio ya kwako, ni ya mwenye jina. Kinachotakiwa kufanyika, nenda kwa mwenye jina, mwambie iko vita iko mbele yangu, ninatokaje? Bwana atakupa mbinu ya kutoka. Bwana atakupa mbinu ya mapambano. Iwe ni ndugu zako wanainuka kukupinga, nenda kwa jina la Yesu. Tumia jina la Yesu kama silaha ya kumwangusha Goliath kwenye maisha yako. Tumia jina la Yesu pekee kwenye vita ulionayo, na kwa hilo jina utafanya vitu vitakavyowashangaza watu.
Katika watu ambao walitakiwa waache uhoteli, mimi ni mmoja wao,
Kwa sababu ya mahali nilikopita. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale niliowaamini sana, wakati mwingine kanisa nililolipenda sana na nililojitoa kwao likaugaragaza moyo.
Tulikuwa tunaelekea pazuri, wameona tu wachukue umeme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakaugaragaza moyo kwa sababu ya mategemeo ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu ya imani ambayo niliweka kwa watu kwamba hawa ndio watakaonipitisha na kunifikisha mahali ninapotamani, na kunifikisha mahali ambapo ninapopaona. Kumbe sikuanza na kumwambia Bwana sina msaada mwingine bali ni wewe. Nikaweka msaada na mategemeo kwa wanadamu, lakini mwishowe wakanigaragaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe yuko Bwana ambaye anajua alichokiweka ndani ya Mollel, ameweka kwa sababu yake. Kuna kitu ambacho kiko ndani yako ambacho Mungu amekiweka kwa sababu yake mwenyewe. Haijalishi kwamba wako wanaokutia moyo au hawako, hicho kitu Mungu mwenyewe kama amekiweka, yeye ndiye atakayekipalilia, yeye ndiye atakayekifanya kionekane kabisa. Acha kuwategemea wanadamu kukupeleka mahali. No, no, no. Tegemea Mungu akuvushe. Unalo jina. Daudi alisema, wewe unanijia kwa mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu ya majeshi ambao umeyatukana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. No, no, no. Kwa sababu Mungu anajua kile alichokiweka ndani yako. Akaniambia, no, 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 usiondoke, kaa hapa hapa. Kaa, haijalishi wanakukanyaga kanyaga, haijalishi wanakutukana kiasi gani, haijalishi wanakuchafua kiasi gani, kaa hapa hapa, maana saa yangu ikifika nitafanya mambo ambayo hakuna anayeweza kuamini. Wakajua Mollel tumemmaliza kabisa. Bwana asifiwe. Ndo nikamuelewa Mungu. Nilimuelewa sana Mungu. Hapo ndo nikamuelewa Mungu alipomwambia Ibrahim, toka kwenye nchi ya kwako. Toka kwenye nchi ya kwako. Ukiwa hapa siwezi kusema na wewe. Ukiwa hapa sitakueleza. Ukiwa hapa sitajidhihirisha. Toka, nenda mahali ninapokuelekeza. Ukienda nitakuwa pamoja nawe, nitakueleza. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ikibidi, inabidi utoke. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa ikifika Mungu kukidhihirisha kilichoko ndani yako ili akutumie kufanya mambo yatakayowashangaza watu. Kuna wakati atakuondoa mahali ulipo. Kuna wakati hata atawapeperusha marafiki ulio nao waondoke. Yawezekana hao rafiki ulio nao ndio wanaokuzuia usisogee. Kuna wakati atawatawanya kabisa. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa ninachokizungumza hapa? Unaweza kufanya mambo yatakayowashangaza watu. Wewe ni mtu mkubwa sana, wewe ni shujaa. Mbingu zinakuona tofauti na watu wanavyokuona. Yawezekana watu wanakuona uwezi, watu wanakuona ni maskini, lakini mbingu inakutafsiri tofauti. Yawezekana hata mume wako haoni kilichoko ndani yako, lakini mbingu zinaona, na hizo hizo mbingu ndio zitadhihirisha wewe ni nani.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa. Kuna wakati utafika tu. Chuchumilia huo wakati, nyenyekea kuelekea kwenye huo wakati. Kuna wakati wa kufanya mambo ya kushangaza. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza hapo ulipo, unaweza kwenye hiyo familia, unaweza kwenye hiyo ndoa, unaweza kwenye hiyo kazi, unaweza kufanya mambo ya kushangaza, unaweza. Bwana asifiwe. Hata kujisahau mwenyewe unaweza. Daudi asingejisahau, angejisahau, asingeweza kumuua Goliath. Unaweza, unaweza hapo ulipo. Yes, unaweza kupata tuition one, unaweza. Unaweza kabisa. Acha kujilinganisha na mtu mwingine. Usivae viatu vya mwingine. Unaweza hivyo ulivyo. Hiyo hiyo sauti unaweza kumwimbia Mungu. Hata kama wanasema huwezi, unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo biashara ya kuuza nyanya unaweza kuwa tajiri, japo watu wanaona wewe ni mtu wa chini, lakini kwenye hiyo hiyo biashara unaweza. Mwambie mwenzio, ninaweza. Yes, ninaweza. Acha kujidharau. Hata kama watu hawaoni unachokifanya, wewe unaweza. Hata kama hawaungi mkono unachofanya, ili mradi Bwana ameunga mkono, unaweza. Angalia mfalme au mume wake na Esther. Mume wake na Esther hakujua Esther ni nani, hakujua kabisa. Yeye alichokiona, aliona tu uzuri wa Esther nje, lakini hakujua Esther ni nani ndani, hakujua. Ndio maana haikumsumbua kukaa siku 30 bila kunyoosha ile fimbo ili Esther aweze kuja. Hakujua Esther ni nani, hakuona kilichoko ndani ya Esther, hakuona. Wakati ule mfalme, nimalizie, wakati ule mfalme anaandaa karamu kuandalia watu wake, mawaziri wake, maliwali, akawaandalia. Alipowakusanya watu wakiwa katikati ya kula na kunywa, akasema ngoja niwaonyeshe uzuri wa mke wangu, ngoja niwaonyeshe uzuri wa mke wangu. Akatuma watu waende wakamwite mke wake, alikuwa anaitwa Vashti, ili tu awaonyeshe uzuri wake. Vashti akagoma. Vashti alipogoma, ikapitishwa sheria ya kwamba kuanzia leo mke wa mfalme haruhusiwi kuonana na mfalme mpaka amenyoshewa fimbo ya dhahabu. Haruhusiwi. Na ndo hapo mchakato, kwa sababu Vashti alimdharau mume wake, alimpuuza mume wake, kwa hiyo akaonekana hafai tena kuendelea kuwa malkia. Ukapitishwa mchakato wa kumtafutia mfalme malkia mpya. Kwa hiyo akina Esther wakawekwa kambi, wakatengenezwa, wakapakwa na mawanja na malipstiki na manini yale makorokoro yote wakapakwa, wanaandaliwa. Mfalme akapita akawaangalia wale mabinti wote, kura ikamwangukia Esther. Fikiri Esther ni hivi, mnajua Esther alivyokuwa? Kwanza Esther alikuwa ni yatima, ameshakosa sifa ya kuwa mke wa mfalme. Bwana asifiwe. Na inawezekana jamaa yake ni maskini kabisa, maana alikuwa analelewa na mjomba wake anaitwa Mordekai, ndio alikuwa akimlea. Ukiangalia sifa za kawaida, inawezekana Esther hakuwa na sifa za kuwa mke wa mfalme. Rais anatafuta mke, inawezekana hata waziri mkuu ana mtoto wa kike, inawezekana hata makamu wa rais ana mtoto wa kike, na wale matajiri wote wana watoto wa kike. Inawezekana wangepiga kampeni, inawezekana wako waliopiga kampeni wakawapeleka mabinti zao, ni familia za kitajiri, lakini kura ikamwangukia kwa Esther.
Yawezekana mtaani alikuwa hana sifa yoyote zaidi ya kuwa yatima. Yawezekana hata hakuwa na mavazi, lakini ndiye aliyekuwa malkia. Kwa hiyo kura ikamwangukia yeye, akaenda kwenye jumba la kifalme. Adhabu iko pale pale. Mke wa mfalme haruhusiwi kuonana na mfalme mpaka amenyoshewa fimbo ya nini? Ya dhahabu. Kwa hiyo adhabu ile ile akaitumikia Esther kwa siku 30. Wengi mnajua baada ya harusi kinachofuata ni nini? Honeymoon. Hakukuwa na cha honeymoon wala nini. Umechaguliwa, okay, ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akawekwa ndani. Wakati mpaka Esther anaenda hakujua kitu kilichoko ndani yake. Maana ukisoma Esther wa sura ya pili, Esther wa sura ya tatu na sura ya nne ni tofauti kabisa na Esther wa sura ya tano. Tofauti, ni watu wawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mordekai akajaribu kumweleza Esther, umeenda hapo si kwa ajili yako, haujaenda hapo kwa sababu tu ijulikane wewe ni mke wa malkia. Kuna kitu ambacho Bwana amekiweka ndani yako, ndio maana akakupa hiyo nafasi. Sikiliza Esther, amka kwenye usingizi, amka. Haijalishi wewe ni Mwebrania, haijalishi una wazazi, lakini kuna neema ambayo Mungu ameweka ndani yako, ambayo hiyo neema unaweza kufanya mambo yatakayowashangaza watu. Esther akajaribu kukimbia kimbia, lakini Mordekai akamsisitiza. Baadaye Esther akamwambia hivi, sikiza, mwambie ni Mordekai na watu wote wafunge siku tatu, na mimi nitafunga na wajakazi wangu siku tatu, ili nifanyaje? Nipate kibali cha kuingia kwa mfalme kinyume na nini? Kinyume na sheria. Kuna jambo ambalo lazima mfalme alijue. Tayari kuna waraka umeandikwa na Hamani ya kwamba Waebrania wote wanatakiwa kuuawa. Lazima kuna kitu cha ziada kifanyike, kuna kitu ambacho kinatakiwa kufanyike. Sawa, kuna sheria inayonizuia, lakini kwa Mungu iko neema zaidi ya neema zote. Iko neema ambayo inaweza kupindua sheria, iko neema ambayo inaweza kubadilisha mazingira. Haijalishi mazingira yanakataa, lakini kuna neema ya Mungu iko kwa ajili yako itakayokufanya hiyo sheria isiwe na nguvu na ukafanya vitu ambavyo vitawashangaza watu. Katikati ya maombi Esther akajipitisha, akajipitisha. Mfalme alipomcheki, mbona sio Esther ninayemjua? Hivi kweli huyu ni yule Esther niliyemwoa huyo? Mbona siku ya kwanza kuna kitu sijakiona, leo nimekiona. Akamnyoshea fimbo, akamwambia Esther malkia. Yawezekana tangu anamweka ndani hajawahi kumuita malkia, wengine ndio wanamuita. Akamwambia Esther, mama, niambie nini unataka nifanye, hata nusu ya ufalme nitakupa. Je, kwa nini siku ya kwanza hakusema hicho kitu? Maana yake kulikuwa kuna kitu ndani ya Esther hakujua kwamba anacho hicho kitu. Unisikilize mama, umeingia kwenye hiyo ndoa, yawezekana hujui sababu ya Mungu kukuweka hapo. Yawezekana kuna neema ambayo hauijui. Ukiijua hiyo neema, mume wako atavuka. Ukiijua hiyo neema, watoto wako watavuka. Ukiijua hiyo neema, ndugu wa mume wako watavuka. Tambua hiyo neema. Hujaolewa kwa ajili ya sheria tu kwamba ni lazima. Kuna wengi wanafikiri wako kwenye ndoa kwa sababu ni desturi ya kwamba lazima niolewe. Esther naye alijua hicho hicho, alijua kabisa. Ndio maana haikumsumbua kukaa siku 30. Haikumsumbua. Yawezekana angejua, angetafuta mbinu za kuanzia siku ya kwanza. Lakini kwa sababu tayari sheria tu, kwa sababu amekuja kukwambia na kupenda nitakuoa, tafuta historia. Kosa alifanya Vashti, adhabu ikaenda mpaka kwa Esther. Kosa, sababu iliyomfanya huyo mwanaume amwache aliyekuwa naye aje kwako, ndio sababu hiyo hiyo itakayofanya na wewe uachike aende kwa mwingine. Okay, mume kafiwa na mke, amekuja anakuambia nataka nikuoe. Tafuta sababu ya huyo mwanamke kufa, maana usipokaa sawa na wewe utakufa. Okay, amemwacha mke wake, Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko mahali uliko ni kwa neema ya Mungu amekuweka hapo. Unaweza kufanya kwenye ndoa, unaweza kufanya mambo ya kushangaza. Kwenye kazi unaweza kufanya mambo ya kushangaza. Hapo darasani kwako unaweza kufanya mambo ya kushangaza. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Simama tuombe. Unaweza kufanya, unaweza. Unaweza. Usijione dhaifu mahali uliko. Usijione dhaifu mahali uliko. Ili mradi Bwana amekuweka, unaweza. Bwana aliyeruhusu ufanye hiyo biashara, unaweza. Bwana aliyeruhusu uingie kwenye hiyo ndoa, unaweza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jaribu linalokuja zaidi ya uwezo wako. Liko sawasawa na uwezo wa kwako. Bwana asifiwe. Liko sawasawa na uwezo wa kwako. Sijui kama unajielewa vizuri. Sijui kama unajitambua ya kwamba unaweza kufanya mambo ya ajabu. Unaweza kufanya mambo yatakayowashangaza watu. Ndio, unaweza. Haijalishi hauna company, haijalishi hawakutii moyo, haijalishi una marafiki wanaokupa, wanaokuwezesha, wanaokushauri, wanaokupa moyo, unaweza. Bwana asifiwe. Unafanyaje? Unaweza. Tambua neema iliyoko ndani yako. Tambua neema iliyoko ndani yako. Tambua uwezo ulioko ndani yako. Malaika akamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu. Maana yake Mungu alijua kuna uwezo fulani ambao ameweka ndani ya Gideon, ambaye kwa kutumia huo uwezo atavunja madhabahu ya Midiani na wana wa Israeli watakuwa huru. Unaweza. Bwana asifiwe. Unaweza. Ndio, unaweza kuleta mabadiliko. Unaweza. Unaweza kuwa msomi wa kwanza kwenye familia, hata kama kuna kaka zako wameishia kidato cha 4, unaweza kuvuka. Unaweza. Haijalishi mmewekewa mpaka kwenye familia ya kwamba mtafikia kiwango fulani cha maisha, hakuna atakayevuka. Wewe unaweza kuvuka. Hata kama kwenye familia yako ya watoto 8 hakuna hata mmoja ambaye amejenga nyumba, wewe unaweza. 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 Kuna mtu Mungu anasema naye, ndani yake anasema ninaweza. Ndio hivyo Roho Mtakatifu anasema ndio, unaweza. Yawezekana umekata tamaa kabisa, unaweza. Yawezekana jaribu lina muonekano wake ni mgumu, muonekano wake unakutisha. No, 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 unaweza. Daudi aliweza, hata na wewe unaweza. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo
Inua mikono yako mwambie Bwana, unafanya mambo ambayo
Yawezekana kabisa muonekano wa adui yako, muonekano wa adui yako umekufanya uone kwamba huwezi. Yameyeyusha kabisa ujasiri. Yawezekana hali ya familia yako, hali ya familia yako ya kila siku imekufanya ukose ujasiri kabisa wa kufanya chochote. Yawezekana umeangalia ndugu zako, kiwango cha maisha walicho nacho, na wewe uko shule unasoma, unaona kweli kama kaka zangu wamesoma kwa kiwango hiki, lakini maisha yao bado ni duni. Hiyo hali inakunyima ujasiri kabisa. Yawezekana amesoma mpaka chuo kikuu, lakini hana kazi, na wewe bado unatafuta kusoma. Unasema kama kaka yangu amesoma lakini hana kazi, imekuvunja ujasiri kabisa wa kuendelea kusoma. Yawezekana kabisa ukiangalia hali ya wanawake wenzio ambao mmeolewa kwenye hiyo familia, umekunyima ujasiri kabisa ya kwamba wewe unaweza kufanya kitu. Yawezekana umesikia historia ya hiyo familia ulioolewa ikakukatisha tamaa kabisa, ikakukatisha tamaa kabisa. Nasikia kabisa ndani yangu ya kwamba kuna mtu alisemeshwa maneno, na tangu amesemeshwa hayo maneno, kuelezwa vitu vilivyoko kwenye hiyo familia vimemkatisha tamaa kabisa. Mwingine hata amefikia hatua ya kutaka hata kuondoka kwenye hiyo ndoa. Umeingia kwenye hiyo familia ukasikia historia kwamba hii familia wanakufa kwa kisukari, imekukatisha tamaa kabisa. Yawezekana hata mume wako tayari ana kisukari, lakini kwa sababu ulishasikia historia ya kwamba oh, hii familia wanakufa kwa kisukari, huu ugonjwa uko katikati ya familia, umekata tamaa. Hujajua neema Mungu aliyoweka ndani yako. Hujajua kabisa neema aliyoweka Mungu ndani yako. Umesikia historia kwamba hii familia wakifanya biashara wanakwama mahali, imekukatisha tamaa. Yawezekana hujajua hiyo neema. Nataka niombe na watu hawa. Yawezekana hali ulio nayo, vita ulio nayo, jaribu ulio nalo, magumu ulio nayo yamekukatisha tamaa kabisa. Unaona hauvuki. Kila ukijaribu ukitazama kutafuta mbinu ya kuvuka, unaona hauvuki, umekata tamaa. Kama uko hapa, inua mkono wako juu. Hali ulio nayo imekukatisha tamaa kabisa, maana kila unapojaribu kutafuta kuvuka huendi. Hali imekufikia kabisa, hata wewe umejikatia tamaa. Inua mikono yako juu kabisa, inua kwa Bwana. Mungu yuko kwa ajili ya kukusaidia. Wewe ni jasiri. Mungu akupe kujiamini. Mungu akuvike ujasiri wa kupambana na Goliath wako. Unaweza kabisa kufanya mambo yatakayowashangaza watu. Unaweza kabisa kubadilisha historia ya hiyo familia. Unaweza kabisa kupindua hicho kiti cha familia kinachoachilia umaskini. Gideon alisema jamaa yangu ni maskini. Oh, unaweza kupindua hiyo historia. Unaweza kubadilisha hayo mazingira, haijalishi ni magumu kiasi gani. Unaweza kubadilisha, unaweza. Unaweza kabisa kusoma, haijalishi ndugu zako wameishia mahali fulani. Unaweza, unaweza. Tulia kabisa kwa Bwana, tulia kabisa kwa Bwana, tulia kabisa kwa Bwana. Mungu, unawaona watoto wako hawa, wewe unajua wanapopita, Unajua kabisa mahali wanakopita, unajua hilo jambo ni gumu kiasi gani kwake, mpaka amekata tamaa. Kwake ameliona ni gumu sana, amekata tamaa, amekata tamaa. E Bwana, mtazame kwa upya tena. Wewe uliyeshuka kwa Gideon katikati ya uoga wake, katikati ya kujificha kwake, ukamwambia wewe ni hodari. Sema na huyu mtu, e Bwana, weka ujasiri upya tena ndani yake, weka ujasiri upya tena ndani yake, mvike ujasiri mpya tena ndani yake. Amekata tamaa ya Bwana kwa sababu ya mambo yaliyoko katikati ya hiyo ndoa. Weka ujasiri mpya tena, maana ulimtuma kwenye hiyo ndoa kwa kusudi lako. Mvike ujasiri, mvike ujasiri, mvike ujasiri. Na damu ya Yesu ninainyunyiza kwenye hiyo historia inayokufanya ukate tamaa. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo historia. Hiyo damu ya Yesu inapita kwenye hiyo historia ya familia, inapita kwenye hiyo historia yako, inapita kabisa, inapita kabisa, inafuta huo msingi wa hiyo historia unaokufanya ukate tamaa ya maisha, unaokufanya ukate tamaa ya kazi, unaokufanya ukate tamaa ya biashara, unaofanya ukate tamaa ya kusoma. Damu ya Yesu inapita, inafuta hiyo historia kabisa. Mawe matano yalitosha kabisa kumwangusha Goliath. Unalo jina la Yesu, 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 jina lipitalo majina yote, unalo jina la Yesu. Mungu, jina lako uliliachilia kwetu kwa ajili ya mtoto wako huyu. Hebu pita na hilo jina lako, pita na hilo jina lako sasa, pita vita, yeyusha hii vita, yeyusha kabisa, futa hiyo historia inayofanya dhaifu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa jina lako, asante kwa jina lako lipitalo majina yote. E Bwana, hilo jina lako ninalitaja katikati ya familia yangu, ninalitaja katikati ya pito ninalopitia, hilo jina lako ninalitaja katikati ya jaribu ninalopitia, jina lako Yesu. Yesu nakutaja, Yesu nakutaja, Yesu nakutaja, Yesu nakutaja, Yesu nakutaja, Yesu nakutaja. Endelea kutaja jina la Yesu katikati ya jaribu ulilonalo. Taja jina la Yesu, taja hilo jina la Yesu, paza sauti yako, ita jina la Yesu katikati ya vita ulionayo. Goliati alisema unanijia kwa mkuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Yesu. Unalo jina la Yesu katikati ya hilo jaribu, unalo jina la Yesu katikati ya hiyo vita, unayo jina la Yesu katikati ya kufeli masomo yako, unalo jina la Yesu. Taja hilo jina la Yesu, taja kwenye hiyo ndoa, taja kwenye hiyo kazi, taja kwa watoto wako, taja ofisini kwako, taja kwenye huduma yako, taja jina la Yesu kwenye uimbaji wako, taja jina la Yesu. Hilo jina lipitalo majina yote, hilo jina linakuvusha. Ndio unavuka, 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 unavuka kwa jina la Yesu, unavuka kwa jina la Yesu, unafaulu wa mtihani kwa jina la Yesu, unapona huo ugonjwa kwa jina la Yesu, huo umaskini unaondoka kwa jina la Yesu, hiyo taabu inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya mapepo yanaondoka kwa jina la Yesu. Hayo mizimu inaachia familia, hiyo mizimu inaachia familia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo agano linafutika kwa jina la Yesu. Hilo agano la umaskini, hilo agano la kutokuolewa, hilo agano la utasa, hilo agano la
Hiyo historia mbaya inayokukatisha tamaa inafutika, inafutika, inafutika. Unadhani ya kuwa haupati mtoto kwa sababu ulishawahi kutoa mimba. Oh, hiyo historia inafutika, hiyo historia inafutika kwa jina la Yesu. Daudi alikuwa mdogo, lakini alimuua Goliath. Hata wewe hapo ulipo unaweza. Bwana anakuvusha, Bwana anakuvusha, Bwana anakuvusha kwa jina la Yesu. Unavuka, ndio unavuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Holiness TV, Injili popote.